Mshambuliaji mpya wa Yanga Joseph Guede ameweka wazi zoezi lake la kwanza ndani ya klabu yake hiyo ni kufanya makubwa, kwa sababu Yanga ni timu kubwa yenye malengo ya kufanya vizuri katika michezo iliyopo mbele yao ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara na Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Guede ametambulishwa rasmi hapo jana katika mechi ya kombe la FA Yanga ilipocheza mchezo wa hatua ya 32 bora dhidi ya Housing FC uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam kwa kushinda mabao 5-1. Guede amesema kwamba amefurahi kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga, viongozi ni wazuri na wana ushirikiano ambao upo ndani ya club hiyo, hivyo anaamini kila kitu kitakuwa sawa. Amesema ana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha anakata kiu ya mashabiki kwa kuipatia mabao timu hiyo, kwa sababu anafahamu hilo ndilo jambo kubwa ambalo wananchi wanalisubiri kutoka kwake. Mbali na yote, naweza kusema nimepokelewa vizuri na nina furaha sana kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga. Nipo tayari kwa upande wangu. Unajua, unapokuwa ndani ya club sio tena kwangu binafsi, nipo hapa kwa ajili ya Yanga. Nitafanya kila liwezekanalo ili timu iweze kushinda mataji mengi na nina imani kwa wachezaji wote, kwa pamoja tutafanikisha hilo na kuendelea kuwapa furaha mashabiki wetu wa Yanga. Amesema hivyo Joseph Guede. Ameongeza kwa kusema kwamba Yanga ina wachezaji wazuri sana, japo bado sijawaona wote kwa sababu wengine wako kwenye majukumu ya timu za taifa kwenye mashindano ya fainali za mataifa ya Afrika, yani AFCON. Naamini baada ya muda nitawafahamu wote. Kuhusu Pacome Zouzoua Yao na Aziz Ki ambao amewahi kuwa nao, amesema akiwa nao tayari anajihisi kuwa yuko nyumbani na hafikirii kupata shida kwa sababu alipata nafasi ya kuzungumza nao kabla ya kuja nchini na wameuambia anavyohisi huko nyumbani na jinsi michezo inavyoendelea huku Tanzania, kwa sababu wao wana uzoefu mkubwa. Joseph Guede amesema kwamba namba 14 ya jezi aliyochangia ni pendwa na ina bahati kwake, kwa tangu klabu yake ya kwanza alikuwa anaivaa hiyo na kuipenda kwa sababu ya mchezaji wa zamani wa Barcelona na Monaco na sasa ni kocha wa timu ya vijana U21 nchini Ufaransa.